Hivi wewe Komba wewe, ulisema jana kuna mtu wa zamani wa familia anawafuatilia. Ehe, huyo ni nani hasa? Hem, tuelezee vizuri tukuelewe.
Unajua nini Shemeji Halima? Ninachokuambia ni ukweli kabisa, mimi siwezi kukudanganya tena nisaidia nini? Unajua nini, ngoja nielezee hivi sasa mtanielewa. Nilipokuwa nasafiri kwenda kwa mama, yani mama mkubwa kule Morogoro, nilikutana na mzee mmoja. Aliniambia kuna mtu alifukuzwa kwenye ukoo wetu. Yaani enzi hizo zamani zamani, kuna mtu alifukuzwa kwenye ukoo wetu miaka mingi iliyopita. Kwa kosa kubwa. Sasa nadhani hilo jambo pia ni chanzo cha tatizo.
Hivi wewe Komba huaga una matatizo gani kwenye maisha yako? Hivi kwa nini unapendaga kuweka vitu yani kwenye mabano mabano, yani unaikaga vitu vya mafumbo mafumbo? Vinakusaidiaga nini wewe kwenye mambo yako? Hivi uwezaji kuenda kwenye mstari ulionyooka? Unapenda kuzunguka zunguka mbuyu. Hebu si uende kwenye jambo lililonyooka, elezea bwana ni kosa gani hilo lililotendeka mpaka mambo yote yanatokea hivi bwana.
Sasa Kimaro unalalamika, unalalamikia nini? Wewe elewa tu bwana. Kwa kula kiapo cha damu ndio maana haya yote yanatokea. Aliahidi familia hii haitapata amani mpaka kosa yani hilo kosa lilipwe. Yani kosa hilo la kiapo, yani walikula kiapo cha damu, mimi ndo ninavyojua. Kwa kuna kosa limetendeka.
Ila Komba, yaani unapenda kutuwekea mambo magumu magumu. Hasa kosa gani?
Kosa lenyewe sasa ndo balaa yani. Yani hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa yani, ila wanavyosemea kosa hilo lilihusisha mtoto wa nje ya ndoa.
Wewe mtoto wa nje ya ndoa?
Lakini wewe Komba usije ukawa unatutia changa la macho hapa. Una uhakika na unachokisema kweli? Hey. Usije ukatuchanganya hapa tukaanza kupata stress. Alafu kumbe jambo lenyewe huna uhakika nalo. Una uhakika na unachoongea kweli?
Sasa Kimaro, mimi nitaongea uongo ili unisaidie nini? Mimi ndi hicho ndo nilichosikia. Yaani mimi hicho ndo nilichosikia. Masuala ya kwamba najua sana, unaelewa vipi? Mimi sijui bwana. Mimi hiyo habari ndo nimesikia iko hivyo. Hiyo ndilo ninalolijua na ndilo nilolisikia. Na yule mzee alisema mtoto huyo bado yuko hai ndani ya nyumba hii.
Hey, kweli majanga hayataacha kuisha humu ndani. Mama mama mama.
God have mercy upon us.
Kumekucha, kumekucha.
My Lord, I wonder.
Halima mke wangu, tangia jana umekuwa kimya sana. Yaani umekuwa kimya kweli kweli. Kwani kuna shida gani lakini? Hata mimi pia mume wako sasa unaninunia, hutaki hata kuongea na mimi. Kwani kuna tatizo tena?
Yaani hata mimi mwenyewe kuna kitu changu ambacho yani sijui Kimaro utanielewa, lakini kuna kitu changu na mimi pia yani nataka tu unielewe, nilikificha kwa muda mrefu sana. Nilificha kwa miaka yote hii.
Ulinificha miaka yote hii? We mke wangu Halima, unataka kusema nini? Kitu gani hicho?
Kimaro, naomba tu unielewe, usije ukanikasirikia. Yani ni hivi, kabla hujanioa nilikuwa na mwanaume mwingine. Nilipogundua nimepata ujauzito, nilimwomba mama aendelee kulea mtoto. Nilikwambia nilimpoteza, lakini ukweli ni
We Halima, usiniambie.
ndiyo Kimaro, huyo Aisha ni mtoto wangu.
Hey, hey. Yaani haya mambo sasa ndio yanazidi kuwa machungu, yani yanakuwa mazito. Hey. Yaani kumnyanyapaa kote kule mtoto wa watu kweli ndo haya kweli tunakuja kuyagundua saa hizi. Hey, yani we Halima wewe.
Hata mimi inaniuma.
Hivi Halima mke wangu, unajua umefanya nini lakini? Yaani umefanya ujue kitu cha ajabu sana. Yaani huo ni ukatili. Yaani ni ukatili tena wa ajabu mno. Tulimnyanyapaa kama mjakazi. Kumbe ni damu yako.
Usiseme hivyo Kimaro, unaniumiza. Yaani jamani, nilihofia utaniacha Kimaro. Niliona bora nifiche ukweli kuliko kupoteza ndoa yangu.
Hey, hey. Yaani hili jambo hili. Hey. Sijui Aisha akija kujua itakuwaje. Hey, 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 hey.
Mama, mama, yani mama yangu mwenyewe alinificha akanifanya mtumwa. Wanaongea chumbani wanahisi mimi sijasikia. Mimi nimesikia mlango hawajafunga, yani wananifanyia mimi ubaya. Sasa ndo naelewa sasa, niko hata sielewi vizuri. Sasa ndo naelewa. Kwa nini maisha yangu hayakuwa na amani? Laana imeanzia kwenye damu yetu kabisa yani.
Mtume, jamani, mtu ananipigia tena simu kijinga hivi, kushtuana tu. Ananipigia simu angenijua nilivyo leo. Sina hata mudi kabisa yani. Halo?
Aisha, sasa unajua ukweli, lakini kumbuka ukweli hauponyi kila mtu hata siku moja.
Wewe ni nani? Kwa nini unajua kila kitu?
Aisha, mimi ndiye niliyekuwa na ahadi na baba yako wa kweli. Nimekuangalia tangu siku unapozaliwa. Wakati umeshafika. Mambo yote kuwa hadharani, wala usihofu.
Jamani, hivi huyu ni nani? Anamjua mpaka babangu. Mi hata baba sijai kumuona. Yani haya mambo jamani, mbona yanazidi kuwa mazito. Jamani, mimi leo nakuja kufunguka kabisa mbele yenu. Sasa nimeshajua ukweli na sitakaa kimya tena. Aisha, naomba nikiri mbele yako. Please, naomba uniwe radhi mama. Nimekosea sana. Tafadhali nisamehe. Nilifanya makosa. Yaani siamini, ulinifanya niishi kama mjakazi. Yaani mama, nililia usiku na mchana nikidhani Mungu hanipendi, lakini kumbe ni damu yangu mwenyewe ilinifanya hivyo.
Aisha, tafadhali tuwie radhi mama. Tusamehe. Tafadhali tusamehe.
Hapana baba, huu sio wakati tena wa msamaha. Laiti kama mngejua, kuna kitu kingine kinakuja na sio kama yani na sioni kama mnaweza kukizuia hicho.
We Aisha, we umejuaje?
Ni kwa sababu mtu aliyenipigia simu anasema baba yako si marehemu kama mlivyodhani, yuko hai na anakuja. He? We Aisha, we unasema?
Unasema anakuja?
Hey, kila ukizani kwamba mambo yanaisha, hey, ndio kwanza yanaibuka mapya.
God have mercy upon us.
Hii nyumba hawajui imeingia katika janga zito sana, janga zito. Mara nyingi siri haifi, inasubiri tu wakati wake, na sasa wakati umefika.
Yaani saizi ndo nina wasiwasi kuliko hata vile mwanzo. Yani hata ile la kujua tu huyu ni mamangu kweli halinipi shida, lakini sasa hivi yani ninachoogopa, ikiwa kweli baba yuko hai, basi familia hii haitabaki salama tena tena.
Yaani nimebaki peke yangu sebuleni, yaani nasikia kabisa, yani moyo wangu hauna hata amani. Yaani hata kwenda kulala ninashindwa. Kweli nitalala leo? He, he, he.
Da, hata siamini kwamba majanga yametokea namna hii. Lakini wahenga walisema bandu bandu gogo la nani laweza kuisha? Ama ni gogo lenye bandu bandu tukilimaliza laweza kuwa linamilikiwa na huyo mwenye bandu bandu. Wanasema gogo huisha bandu bandu. Je, bandu bandu ya nani inamilikiwa na huyo mwenye gogo? Oh, anyway bwana, hao wahenga na wenyewe walibabwaje haya maeneo, mimi hata sielewi. Ila hili jambo sasa hivi linakuelekea, tunaweza tukapukutika kwa kweli.
Yani sijui kama leo tutapata usingizi jamani. Mume wangu mwenyewe haji chumbani, sijui kwa sebuleni anafanya nini. Leo sijui hata kama nitaweza kulala jamani.